Naam, salamu Mtanzania, salamu kokote pale mwananchi ambapo unafuatilia Azam Sports 2. Nikukaribisha katika Kipyenga cha Mwisho, ikiwa ni kipindi ambacho kinakusanyia matukio mbalimbali yale ambayo umeyashuhudia kupitia Azam TV kwenye Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara. Kazi yetu kubwa hapa sisi ni kuyaleta kwa pamoja yale ambayo pia labda uliyashuhudia lakini hukuyashuhudia. Namaanisha nini? Utakwenda kunielewa ndani ya dakika zote hizo ambazo utakuwa nami hapa. Mimi naitwa Musa Kawambwa, niko hapa na walimu wangu. Leo nina walimu wawili tena, ni Osman Kazi ambaye ni mwalimu mzoefu, umemzoea hapa, lakini tunaye pia mwalimu mgeni ambaye ni Hemed Mteza. Yeye ni mkufunzi wa waamuzi mwenye kiwango kabisa cha FIFA. Kwa hiyo nitakuwa nao hapa na tutakwenda kujua mambo mengi sana. Ni wiki ambayo imekuwa na furaha kwa Watanzania. Kuna mtu kala 4-0, mwingine kala 4-1. Sisi 8 wao 1. Twende hapa tukaangalie nini ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Lakini kabla kwanza nimkaribishe Osman Kazi na mwalimu Hemed Mteza. Karibuni sana kwenye Kipyenga cha Mwisho.
Habari za Bukoba Sheikh?
Bukoba salama, Shinyanga pia salama.
Na Shinyanga. Mambo naona yameenda vizuri sana.
Alhamdulillah, tunashukuru tumerudi salama na kila kitu kinaendelea sasa.
Safi sana. Mzee Mteza,
Vipi?
Mimi nashukuru kuwepo Azam TV.
salama. Hata kwetu ni furaha kubwa sana mzee wangu.
Sawa sawa.
Yaani kuwa na figa hii hapa ambayo itatusaidia kuweza kuweka mambo mbalimbali sawa.
Ndio.
Kwetu nayo ni furaha kubwa sana. Au sivyo Musa?
Ni kweli kabisa.
Nakushukuru.
Na nakumbuka tulipata ugeni kazi hapa wa mwalimu Omar Abdul Kadir. Ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo tumejifunza vitu vingi sana.
Bila shaka.
Haya, asante sana. Huyo ni Osman Kazi pamoja na mwalimu Hemed Mteza, kama nilivyokujuza atakuwa naye hapa kwa dakika zote kwenye Kipyenga cha Mwisho kuweza kuangalia matukio kwa pamoja. Na tukio letu la kwanza kwa siku ya leo ilikuwa pale mkoani Shinyanga kwenye uwanja ule wa CCM Kambarage, Mwadui FC wakiwa ni wenyeji wa mchezo wakimkaribisha Yanga. Ni mechi ambayo ilikuwa ina kasi, mechi ambayo ilikuwa ni changamoto pia kwa mwamuzi kutokana na aina ya mchezo. Lakini hapa tutakwenda kuangalia tukio moja tu ambalo kama linaonekana kuogonga vichwa vya watu. Mwadui walistahili kupata penalty. Ni kazi ya Osman Kazi. Twende kazi.
Leo ni kazi ya Osman Kazi pamoja na Mwalimu Hemed Mteza.
Sawa.
Au sivyo? Mwalimu Mteza, nadhani tunafahamu kwamba makosa yanayoadhibiwa kwa direct free kick yanayofanyika nje ya penalty box yakifanyika ndani ya penalty box ni nani? Ni yanageuka kwa penalty kick. Lakini Mwadui katika dakika ya 13 tu ya mchezo, wakati Yanga wakiwa wanaongoza goli moja, kuna mchezaji Salim Aye alidondoka au alidondosha ndani ya box. Mimi sitaki kwa nataka nikuachie uwanja wewe.
Hebu tuiangalie.
Sawa. Tukio lenyewe ni hili hapa. Unaona hapa mchezaji wa Mwadui Salim Aye anaingia na mpira ndani ya box. Akiwa na mabeki wa Yanga wamemzingira. Lakini inafika sehemu yeye anatanguliza mpira halafu tunamwona anakwenda chini. Sawa.
Sawa.
Sasa hapa swali linakuja moja. Je, alidondoshwa au hakudondoshwa kwenye tukio hili hapa?
Kwenye tukio hili kama inavyoonekana alidondoka yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe bila kudondoshwa.
Alijidondosha, alifanya ujanja kutaka kumuwini referee kama yeye amefanyiwa foul.
Okay.
Lakini hapa inavyoonekana ni kwamba amekwenda baada ya kuona labda mpira hata upata, ikabidi atafute sababu ya kujidondosha.
Lakini ukiangalia hapo mwalimu Hemedi, kuna mguu wa namba 6 wa Yanga, jezi namba 6 ambaye ni Faisal Salum.
Ndio.
Anaonekana kabisa kwamba anakwenda kuufata mpira, anaukosa mpira. Huo mguu kwa namna moja au nyingine haukuweza kumblock Aye.
Ule mguu haukuweza kumblock yeye. Jiangalie tena vizuri, unaona?
Naona hapa, naona vizuri kabisa hii tukio kwamba hapa, yes.
Tukio ni zuri, lakini mchezaji alifanya ujanja kutaka kupata kisingizio kwamba yeye amedondoshwa. Unajua wachezaji siku hizi wanakuwa wajanja kupita kiasi. Lakini si kosa la kwamba alifanyiwa madhambi yote na mchezaji wa timu ya njano. Kwamba referee
Kwa maana hiyo, okay, kwenye hali kama hii Ni dhahiri kabisa Salma yeye kajitupa, ni dhahiri.
Ndio.
Haina shaka. Hata tukio hili hapa, hata shot hii hapa inaonyesha vizuri kabisa. Musa, tizama hii hapa, unaona? Ngoja nikukuzie kwa sababu uko mbali kule shehe, ngoja nikuweke darubini. Unaona hapa sehemu mguu wa Salma yeye ulipo na mpira huu ulivyokuja hapa, hii hapa, hii ndio shot nzuri hapa. Unaona, angalia mguu, yes.
Soksi za njano.
Na soksi nyeupe.
Yani unaona mguu wenye socks za njano umekanyaga nyasi, haujamgusa nani, unaona.
Uko mbele. Amkanyaga mtu.
Na inawezekana hii ndio ilisababisha movement ya Salum Aye kutafuta njia mbadala. Hajakwatuliwa, hajadondoshwa kwa namna mzee Mwalimu Mteza anavyosema, but hii ndio iliyosababisha asiweze kuwahi tena ule mpira na akaamua kumdanganya mwamuzi. Sasa mwalimu, kama ilitokea kwamba amemdanganya mwamuzi, hatua gani hapa ilistahili kuchukuliwa?
Taratibu ni kwamba refari alistahili kumuonyesha kadi ya njano, kumuonya kwa kosa la udanganyifu.
Kwa kosa gani? Hakutaka kumdanganya refari, kutaka kujinufaisha pasipo na kosa.
Lakini position ya mwamuzi, kazi mwamuzi alikuwa wapi kwenye tukio hilo?
Ngoja tuangalie.
Kwa sababu ni ngumu saa nyingine kusema kwamba huyu amejidondosha.
Ngoja tuangalie. Okay. Position ya referee unaiona? He is right behind the incident, Martin Saanya huyu, au sivyo? Hii position iko sawa mwalimu?
Position iko sana sawa, lakini si sana vizuri kwa sababu alikuwa ni karibu zaidi.
Alikuwa karibu. Okay, ngoja tuangalie tukio linavyoenda.
Angeweza kufanya interference kwenye ile tukio.
Unaona hapa tunaweza tukasema kwamba
Hapo alikuwa sahihi.
okay, kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba labda kutokana na movement ya huu mpira akajikuta yeye yuko karibu, lakini mwalimu, huyu mwamuzi kama position yake ingekuwa somewhere hapa isingekuwa bora zaidi, kwa sababu kwa hapa anamuona nani, anamuona mchezaji anavyoingia, na obviously kwa sababu mpira alikuwa anaingia nao ndani ya box, alafu kuna wachezaji moja mbili tatu wa nani wa Yanga wako hapo. Obviously tulikuwa tunategemea kwamba kuna jambo fulani litakuja kutokea. Yeye kama angekuwa kwenye either position, angekuwa hapa, tuseme angekuwa hapa, movement yake ingekuja wakati mpira unavyoenda, labda angekuja kukaa hapa kwenye namba 2, si angekuwa na nani, angekuwa na
Position ya namba 2 ndio ingekuwa ni nzuri zaidi kuliko ile position namba 1. Lakini angekuwa anawaona wachezaji wote.
hapo. Unaona, ina maana kama angekuwa hapa, hii tukio angeiona vizuri, na hata hivyo kaiona vizuri, kwa sababu kaona kwamba Salma yeye hajadondoshwa.
Wakati mseme timu inashambulia, mwamuzi haruhusiwi kuingia ndani ya box, kwa sababu nimeona kwenye hizo position haruhusiwi.
Yes, hapana, hapana, haruhusiwi kuingia ndani ya box. Kwa sababu gani?
Ndio.
Ndani ya box pale kunakuwa na nani, piga na kupiga, inaweza ikatokea ikambabua mwamuzi, alafu either ikawa ikamnufaisha defender au ikamnufaisha forward, au sio?
Kaingia
Kwa hiyo anatakiwa kuwa mbali na hatakiwi kuwa karibu kabisa na, yani he has to be ndani ya yadi 10 zile ambazo mwamuzi inapendekezwa awe ndani yake, au sio mwalimu?
nje.
Ndio.
Yeah.
Okay. Haya, nipata somo jipya kabisa, nasema mafunzo jipya kabisa kwamba mwamuzi haruhusiwi kuingia pale. Unaweza kusema mbona alikuwa mbali, kwa nini asisogee hapa karibu? Haruhusiwi. Haya, twende katika tukio jingine, na tukiacha huo mchezo wa Mwadui dhidi ya Yanga, twende kwenye mechi ambayo iliwakutanisha Azam FC dhidi ya Ruvu Shooting, mechi ambayo ilipambwa kwelikweli na maneno ya msemaji wa Ruvu Masau Bwire ambaye aliahidi kwamba wanakwenda kulamba lamba mtu kule kwenye uwanja wa Chamazi, lakini kutokea hivyo tunakwenda kuangalia tukio la kudai penalty. Ruvu Shooting walistahili na wao kama Mwadui walivyodai kwenye mchezo uliopita.
Tukaangalia tukio lenyewe namna lilivyokuwa. Kazi hii ilikuwaje? Linafanana na lile la Shinyanga ama ni tofauti kabisa?
Hii ni tofauti. Hii ni tofauti kwa sababu hapa yalitokea matukio mawili kwa wakati mmoja. Kwanza ile, yani ndani ya sekunde 5 yalitokea matukio mawili ambayo Ruvu wakawa wanadai penalty katika matukio yote mawili ndani ya sekunde 5. Ni kama hivi. Mwalimu, hapo kwanza. Anayemiliki mpira hapo ni nani?
Mwenye jezi nyekundu.
Mwenye jezi nyekundu. Akiwa amezingirwa na wachezaji wangapi wa nani?
1, 2, watatu.
Wachezaji watatu. Kwa maana ya okay, tunaanza hapa, tunampa huyu namba 1, lakini hao wengine inabidi tuwabadilishie rangi. Kuna namba 1, kuna namba 2, kuna namba 3.
Tatu.
Hao wote ni wachezaji wa timu moja, wanamzuia namba 1 mwekundu.
Mtu mmoja.
Sawa. Sasa nini kinachofuata hapa?
Kuna matukio mawili hapo nayaona.
Ndio.
Umeona?
Kuna la kwanza, mpira ukaendelea na akaja tena wa pili.
Yes.
Sasa hapo penalty claim inatoka wapi kazi?
Hii ndio ya kwanza.
Kwenye hili la kwanza hilo hapo
Hapana. Ngoja, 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 ngoja. Leo bwana tumwachie uwanja mkufunzi wangu. By the way, Musa, huyu ni mkufunzi wangu pia. Kwa hiyo leo nataka anipe nani? Anipe darasa zaidi hapa. Unaona? Umeona hiyo tukio mwalimu?
Yaani nimeliona.
Okay, na hii hapa umeliona pia.
Pia yote nimeona.
Sawa. Tunaomba maelekezo yako.
Maelekezo, tukio la kwanza ni kwamba mchezaji wa jezi nyekundu alikuwa ana mpira, lakini bahati mbaya akawa blocked na mchezaji wa jezi nyeupe.
Aha. Okay.
Kwa hiyo yule mchezaji hakuwa tena na nafasi ile ya kucheza mpira.
kuna bahati mbaya mwalimu Hemedi kwenye mpira kwamba umetumia neno bahati mbaya, amekuwa block.
Ngoja ngoja.
Ukishamblock mtu si foul?
It's a foul.
Hii hapa.
It's a foul.
Hii hapa. Kama hapa tukio inavyoonekana. Sawa?
Yaani kwa mwekundu ni bahati mbaya.
Kwamba na alichofanya mwamuzi hapo sasa ameachia kama advantage kwa sababu pamoja amekuwa block, kulikuwa kuna mwenzake ambaye amekuja kunufaika na ule mpira na akashoot.
Kwa mweupe ni bahati nzuri.
Kazi play hapo hiyo clip hapo imeenda kwa mwenzake, anatana anapiga
Musa, hebu tazama kwanza. Mpira alipokuwa blocked mchezaji wa jezi nyekundu. Sawa?
jezi ya orange
Orange, yeah. Okay? Mpira haukwenda kwa mchezaji wa, haukwenda kwa Ruvu.
wa Ruvu moja kwa moja.
Bahati nzuri ikamfikia mchezaji wa Ruvu baada ya miscontrol kutokea.
Miscontrol ile.
Kwa hiyo hapa hakuna advantage, kitu cha kwanza. Lakini pili, mimi ninavyojua, the biggest advantage kwenye penalty box is a penalty kick. That is the biggest advantage. Hakuna advantage ya hata mtu yani yuko ndani ya box, nyavu hizi hapa anataka kupiga. Biggest advantage kwenye penalty box inakuwa ni penalty kick, au sivyo mwalimu?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hapa swala la advantage hapa halipo kwanza. Hii foul, hii tukio, is it a foul? It's not a foul.
It's a foul, it's a foul.
Foul ya namna gani? Ni foul ya namna gani?
Amemblock. Ndio kusema amefanya amemhold.
Aha, yani amemshikilia, amemzuia.
Kama amemshikilia vile asiende, amemzuia.
Okay.
Amemshika kweli hapo? Hebu kazi.
Kwenye kushika katika lugha ya football, kushika kuna namna mbali.
Kushika sio lazima utumie mikono.
Yani hata mzee Mteza akiwa anataka apite hapa, mimi nikimfanyia tu mkono namna hii anajua hapa siwezi nikapita, au sio? Yani kwa lugha ya football I'm holding mzee Mteza, au sivyo mwalimu?
Maanake holding hiyo sio lazima, holding inaweza kuwa kifua, holding inaweza kuwa ya mguu, holding inaweza kuwa ya mwili, unaona?
Mguu zote hizo ni holding. Lugha hii ni lugha ya nani? Hii ni lugha ya kisheria, sheria za mpira. Sawa?
Tatizo ni kwamba Kiswahili hakina maneno mengi
Sio lazima mpaka
Ndio, msamiati.
ambacho kinafanya na kina Kiingereza.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa Kiingereza holding unajua ni holding, lakini kwa Kiswahili Itabidi usema amezuiwa, tena kuzuiwa kwa namna gani? Labda kwa mikono, kwa miguu, kwa nini?
Amekumbatiwa. Kwa hiyo ilistahili kuwa penalty.
Kwa hiyo hii hapa ni kosa.
Ni kosa, it's penalty.
Okay, baada ya tukio hili hapa tena.
Mpira umeendelea hapo.
Hii
Angalia mguu wa Yakubu.
Tena mguu ni hatari zaidi kwa sababu uko juu hewani na ulikuwa unaelekea kwenye mguu wa mchezaji anayepiga mpira.
Ndio.
Na tukio kama hili kimpira tunasema it is a serious foul play.
Play.
Unaona? Na ile anaweza akamvunja mchezaji mwenzake mguu.
kama hii hapa inavyoonekana. Okay.
Na ndio maana FIFA wanasisitiza kwamba lazima wachezaji wavae shin guards kupunguza matatizo kama hayo.
Kama hii hapa inavyoonekana. Unaona mguu haupo kwenye nani? Haupo kwenye mpira.
Kwenye mpira. Na mpira uko chini, lakini ameamua kufuata mguu wa mchezaji.
Yes. Yeah. Kwa hiyo hii nadhani
Na kwa faul kama hizi mchezaji anaweza kuonyeshwa kadi nyekundu.
Ndio, it's a serious foul play.
Si ameonyesha stadi ile.
ndicho anachosema mzee Mteza. Ndicho anachosema Mwalimu Mteza hapa kwamba ukisha, unakumbuka hata Mwalimu Abdulkadir alisema ukisha onyesha nani, ukisha onyesha stud that, yes, meno ya njumo yale, au sivyo?
Ndio. Njumu zile tunasema meno yale.
Hiyo tayari inageuka kwa ni serious foul play. Kwa hiyo hii nayo tukio la kwanza hapa ilikuwa ni penalty, tukio la pili pia ilikuwa penalty, lakini ya pili ilistahili kwenda na kadi nyekundu, au sivyo?
Hivi kazi kibendera ni sheria namba ngapi? Bendera I mean.
Acha kuchokoza.
Eh?
Acha kuchokoza.
Haya, mtazamaji wa Azam Sports 2 bado unaendelea kuangalia kipyenga cha mwisho. Tumetoka kuangalia tukio hilo la Ruvu Shooting dhidi Azam FC, ilikuwa dhidi ya Ruvu Shooting. Hakika walimu wangu wote wawili hapa, Osman Kazi pamoja na Hemed Mteza, wamethibitisha kwamba ilistahili kuwa penalty na kadi nyekundu kwa beki huyo wa Azam FC. Lakini sasa tu tukaangalia mechi ambayo ilipigwa pale uwanja wa Kaitaba, Kagera. Bukoba pale mkoani Kagera, ambapo mchezo huu uliwakutanisha Kagera Sugar dhidi ya Young Africans.
Bendera.
Na kwenye swali langu la kwanza nilimuuliza Osman Kazi kwamba kibendera ama ile bendera ile inayosimama pale corner flag ni sheria namba ngapi? Anakwenda kutuambia hilo kwa sababu kuna mtu alizuia mchezo kwa makusudi. Kumbuka bila kibendera hakuna mechi inayoendelea. Ulikuwa unalifahamu hilo?
Mwalimu
Tunakujuza hapa hapa. Kazi.
Musa, kwa sababu ulishanichokoza hapa, basi nimekuwa na kimoto na hicho kibendera hicho. Mwalimu, kwa nini bila kibendera mechi haichezwi?
Wakati haipo hata ndani ya uwanja, ipo nje kule
Kibendera lazima. Na kibendera kimekuwepo tangu mwaka 1871. Wakati
Samahani, kabla hujaendelea, ukitaka history ya sheria za mpira hapo utazipata. Tuendelee mwalimu.
1871 wakati kombe la FA lilipoanzishwa, FA Challenge Cup ya England.
England.
Na kiwanja chao wakati huo kilikuwa na urefu wa mita yadi 200 na upana yadi 100. Lakini touchline zile hazikuwepo, zilizokuwa zinatenganisha au zinaonyesha mipaka ya kiwanja ni bendera. Kwa hiyo tangu mwaka 1871 mpaka leo bendera hizi bado zipo.
Kwa maana hiyo bendera ndio ilikuwa mipaka ya uwanja, sio sasa hivi tumewekewa chokaa, lakini bado hata mpira hujatoka unaona bendera ishaenda juu. Okay. Mwalimu, kuna hii tukio lilitokea, mchezaji wa Kagera na Yanga walikuwa na
Huyo alikuwa ni Ramadhani Kapera wa Kagera, mfungaji wa goli la Kagera.
mfungaji wa goli la nani, sawa, pamoja na Abdalla Shaibu, au sivyo? Hii tukio mimi ilinistaajabisha kidogo. Mwalimu, angalia hii tukio vizuri. Bendera ilikuwa kwanza imesimama vizuri,
Ikagongwa na Abdalla Shaibu.
unaona hapa bendera ilikuwa imesimama fresh kabisa, lakini kutokana na movement ya Abdalla Shaibu bendera ikapinda.
Akaigo. Huyu akaiangalia vizuri.
Sawa. Sasa angalia alichokifanya Kapera hapo, unaona, kaitazama, kanyagia chini.
Ameistamp kama mwenzake yuko chini anamkanyaga hivyo.
Referee kaona hiyo tukio la jamaa anakanyaga hiyo bendera, Anamwambia akaisimamishe.
Sijui kama Mwalimu Mteza hujaongea, sijui kama kuna knowledge ambayo alikuwa nayo Ramadhani Kapera maarufu kama Pires kwamba bila ya kibendera hakuna mchezo unaweza kuendelea. Huenda ilikuwa ni moja kati ya njia za kupoteza muda.
Hajui.
Kama alikuwa na hiyo knowledge, alishafahamu kwamba hapa hakuna mechi itakayoendelea. Dakika ni ngapi kazi hapo?
68.
Goli ngapi ngapi?
1-1.
Kwa hiyo labda alikuwa anapoteza muda kwa makusudi.
Yeah, inawezekana.
Kwa nini?
Inawezekana kuna sababu zote.
Inawezekana.
Mimi nitakwambia
Inawezekana. Yeah.
timu zetu hizi, hata hizi kubwa, masuala ya kujifunza sheria wanayakwepa sana.
Ndio.
Ndio maana yanakuwa tatizo. Hata timu zetu zikitoka zikienda nje kucheza nje, aidha tunafungwa kwa sababu ya kutojua sheria.
Ndio.
Naona na tunashindwa kushinda kwa sababu ya kutojua sheria.
Okay.
Tatizo ndio hilo. Sasa hichi kitendo hichi ni utovu wa nidhamu, na referee lazima angestahili kuchukua hatua.
Hatua.
Hatua gani ya kumwambia achomeke tena bendera au?
Licha ya kuchomeka bendera, lakini angefuata aonyeshwe na kadi ya njano.
That's it.
Ile ni unsporting behavior.
Ndio hicho nilichokuwa
Behavior.
kabisa. Kwa hiyo Ramadhan Kapera kwa kosa hili hapa alistahili kuonyeshwa kadi ya njano.
Alistahili kuonyeshwa kadi ya njano.
Yeah, hakika.
Okay. Haya. Ni jambo kubwa sana ambalo mwalimu hapa amekumbusha tena. Mara nyingi na Osman Kazi hapa tunatoa hii elimu kwamba wachezaji inabidi waweze kuzifahamu sheria. Saa nyingine huwa tunatolewa huko kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu tu hatuzijui sheria, inabidi tuweze kuzisoma na kuweza kuzifahamu kwa pamoja. Na mechi hiyo hiyo ilikuwa na tukio la penalty ambalo Kagera Sugar walipata mkwaju wa penalty na mchezaji ambaye alikanyaga ile corner flag ndo aliweza kupachika mpira kimiani. Si mwingine ni Ramadhani Kapera. Lakini je, Ramadhani Kabwili alimkwatua kweli mchezaji wa Kagera Sugar? Tukaliangalia hapa kwa pamoja sasa. Haya, tukio lenyewe ni hilo hapo kazi, dakika ya 31.
31 ndio. Mwalimu, hivi tunaposema hii ni dakika 31 bila shaka hatukosei eh? Hapa dakika, yani dakika ya 31 ya mchezo.
Imeshapita dakika 30 na sekunde 30.
Sasa kabla hatujaenda kutizama hii penalty, nataka tu hili swala la muda hili. Dakika ya kwanza ni kuanzia sekunda ya ngapi hadi sekunda ya ngapi? Dakika ya kwanza
Dakika kwanza kuanzia sekunde ya 0 mpaka sekunde ya 60.
0 0 0 0 0 hadi 0 0 59. Ikigonga 60 inabadilika inakuwa 0 1, au sivyo?
Dakika moja.
Sasa kwa nini tunasema kwamba hapa ikishavuka mpaka dakika 30 na sekunde 30 ndio tuseme ni dakika 31? Kwa nini isiwe kuanzia dakika ya 30 01 kwamba tumeshaingia kwenye dakika ya 31 ya mchezo?
Mara nyingi wanarahisisha mambo. Maana hata hivyo sijui dakika 30 na sekunde 47, ngoja ngoja.
Kivipi? Kwa sababu dakika 29, dakika 29:00 hadi 29:59, hiyo ndo dakika ya 30 ya mchezo.
Ngoja ngoja ngoja. Ndio, lakini mara nyingi watu wanasema bado ni dakika ya 29.
Tuko sahihi?
Sio,
Tupo sahihi kusema hivyo?
hatuko sahihi kwa sababu dakika zina,
Asante mwalimu. Asante mwalimu. Okay, tuangalie hii tukio. Any doubt kwenye penalty hapo?
no doubt.
Penalty?
It's a penalty.
Haina shaka hata kidogo.
Kwa mimi, my opinion, haina shaka. Si goalkeeper kamzuia mchezaji asiende kufanya nini? Kufuata mpira.
Okay. Mpira hapo umeshapita.
Huu hapo.
Sawa. Tuanze upya, tutaipeleka taratibu hapa.
Katumia mikono kuzuia miguu ya mchezaji. Maana unajua hakuna hata dalili ya kuwa karibu na mpira. Mpira ulishapelekwa mbali kabisa, lakini alichofanya Ramadhani ni kuufuata miguu, sio kufuata mpira, kuufuata miguu, kwa sababu at least mchezaji ambaye alikuwa anakaribia kuugusa mpira alikuwa ni Andrew Vincent, kama ni kwenye kuucheza mpira.
Mpira hapa umeshaondoka.
Ushaondoka.
Sawa. Ramadhan Kabwili anadaka mguu wa huyo forward. Intention, kwa sababu nafahamu wakufunzi nyie mmekuwa mkisema kwamba lazima uangalie intention ya goalkeeper ilikuwa nini. Ni kwenda kucheza mpira, bahati mbaya amemgonga nani forward, au hakuwa kwenye nafasi ya kucheza mpira, anaamua kwa makusudi kumdondosha. Kwa hiyo hapo adhabu zinakuwa adhabu mbili tofauti. Hapa intention ilikuwa nini mwalimu? Kucheza mpira au
Intention hapo ilikuwa ni mguu. Intention hapo haikuwa mpira, kwa sababu mpira ulishapita. Sasa okay, ngoja nimzuie huyu, maana inawezekana nikimwachia anaweza kwenda kuleta madhara zaidi.
Okay. Alafu kama intention ilikuwa ni kumzuia nani, kumzuia asiucheze ule mpira, asiufikie kucheza ule mpira, kuna maamuzi gani mengine hapa yalitakiwa kutolewa?
Mimi nataka nikuulize hapo Mwalimu Mteza. Tunasema last defender anaonyeshwa kadi nyekundu kama ni beki wa mwisho. Baada ya kupigwa chenga Kabwili, ilikuwa ni clear goal scoring opportunity. Hakustahili kuonyeshwa kadi nyekundu.
Alistahili kuonyeshwa kadi nyekundu. Alistahili kuonyeshwa kadi nyekundu kwa sababu ilikuwa na nafasi ya wazi.
Lakini kuna hii
Lakini kuna kitu mwalimu, watu wanasema double punishment, hiyo ipoje?
kwamba penalty imeshatolewa, kwa nini aonyeshwe na kadi nyekundu?
Imetolewa punishment na kadi nyekundu hapo hapo,
Sheria.
inasemaje sheria?
Eh?
Inasemaje? Kwa bahati ndio faida ya kuwa na wakufunzi, akija Haji nani, Haji akiwa amepiga shati yake hapo matata kabisa, anakuja na kitabu cha sheria. Sheria hapa inatuambiaje mwalimu? Kwenye sheria namba, kwa sababu hii naamini kabisa inakuja kwenye sheria namba 12, sio? Ambayo
Kuna sheria ya 12 ni foul misconduct. Sheria ya 14 ni penalty kick.
okay.
Sasa hapo kuna lazima penalty inakujaje? Kwanza unaanza sheria ya 12.
Kwenye sheria namba 12 direct free kick, kwa sababu penalty kick zinatokana na makosa ya direct free kick ambayo ya kwanza ni charges, kumvamia, sawa. Ya pili jumps, kumrukia. Ya tatu kicks or attempt to kick, kupiga teke au kutaka kupiga teke, au sivyo? Ya nne pushes, anasukuma. Tano strikes or attempts to strike, kupiga au kutaka kupiga. Sita inasema tackles or challenges, anamtegea. Sasa hii anamtegea au anamvamia, haijawekwa ni kwa mguu au kwa kutumia mkono. Kwa hiyo ndio hii hapa inaingia katika tackles and opponent, au sivyo?
Sasa sheria zote hizo ulizosoma saba,
Ndio
katika kuadhibu lazima uangalie vitu vitatu: careless, reckless and excessive force.
ambazo ni aha, okay, sawa,
Sasa haya mengine yaliyofuata, hizo tano hizo, unaangalia tu kama yametokea au hayakutokea, lakini hizo lazima kuwa careless, reckless or excessive force.
okay,
Na kama as a referee unaitia shughuli kwenye careless, hakuna kadi.
ndio,
Kama ni reckless, yellow card. Kama ni excessive force, red card.
okay, yeah.
Lakini sasa hii hapa ni denying an obvious goal scoring opportunity.
Sasa hapa kuna excessive force ambayo tunaita DOGSO.
DOGSO, ambaye lazima aende na kadi nyekundu.
Okay. Aha, kwa hiyo sio lazima kadi nyekundu iende na nani na sio lazima kadi nyekundu iambatane na nani excessive force. Hata DOGSO ina nani.
Sio lazima.
DOGSO maana yake Musa ni denying an opponent a clear goal scoring opportunity, inaitwa DOGSO,
Kwa Kiswahili
kumnyima mshambuliaji nafasi ya wazi ya kufunga goli.
Ya uwazi.
akiwa beki, maana unasikia mshambuliaji.
Yani mshambuliaji ni mtu ambaye anashambulia, iwe goalkeeper, iwe beki, iwe midfield, iwe forward.
Kwa nini siseme kumzuia mpinzani wako?
Hawa ni
Kwa sababu ukisema kumzuia mshambuliaji, nadhani itakuwa zaidi yule mpinzani.
okay, sawa, yeah, pia ni sawa, ni sawa, yeah, mpinzani, yes,
Si umesema denying opponent, si ndio?
An opponent ni mpinzani.
mpinzani, yeah, sawa sawa sawa.
Denying an obvious goal scoring opportunity.
Mimi mkileta Kiingereza mnaelewa Kizaramo. Haya, asante sana Osman Kazi na Mwalimu Hemed Mteza. Tupate mapumziko mafupi hapa mtazamaji. Tukirudi tutarudi na tukio moja kwenye mchezo huo wa Kagera dhidi ya Yanga, then tutakwenda kwenye mechi ya Simba dhidi ya Lipuli. Usiondoke.
Naam, ni matumaini yangu uko sawasawa na tumerejea tena kwenye Kipyenga cha Mwisho. Kama ndo kwanza unafungulia chaneli yako ya Azam Sports 2, nikukaribishe kwenye kipindi cha matukio, Kipyenga cha Mwisho. Musa Kawambwa, Osman Kazi, na leo tuko na Hemed Mteza, mkufunzi huyo wa marefari ambaye tuko naye hapa. Tayari tumeshaangalia matukio manne matano, lakini tunayo matukio mengi sana. Tukirejea kwenye mchezo ule ule wa Kagera Sugar dhidi ya Yanga, tumeangalia matukio mawili ambayo ilikuwa ni corner flag incident. Hii ilikuwa inahusisha mchezaji kukanyaga kibendera kwa makusudi, lakini pia kulikuwa na tukio la Kagera kuweza kupewa penalty. Tukio jingine lilikuwa ni lipi la mwisho kwenye mchezo huu ambalo lilikuwa lina utata? Lilikuwa ni tukio la Mateo Anton kufanyiwa madhambi ndani ya box. Ni kweli alijidondosha, haikuwa serious kiasi hicho, au alikatwa kidogo kidogo?
Kidogo
Kazi hii neno nikilikumbuka huwa nacheka sana kwamba amechezewa rafu kidogo.
kidogo
Kidogo tu.
Rafu yenyewe ndogo ni rafu.
lakini mwalimu, hiyo ndo slogan yetu sisi hapa kwamba kidogo lakini ni rafu, au sivyo?
Rough is rough. Rough.
Kwa hiyo usishangae kazi mbona unasema rafu ndogo? Sisi tunasisitiza ni ndogo lakini ni
Rafu.
Rough.
Kwanza Musa, umesema kwamba hii ni tukio la mwisho tunalo hapa. Bwana, hii mechi ilikuwa na matukio mengi sana. Mengi, mengi. Lakini nikaona angalau tuchukue hizi chache ili kuweza kuziwakilisha hizo zingine, kwa sababu kiwango cha usimamizi wa sheria katika hii mechi ilinipa maswali kidogo. Ndio maana leo najua chuma hii hapa itanisaidia mambo mengi sana. Okay mwalimu.
Hiyo ilikuwa ni Juma Nyoso dhidi ya Mateo Anton, si ndio?
Yes. Alianza kucheza mpira nani?
Mpira wakati unapigwa na Haji Mwinyi unakutana na control ya Mateo Anton.
Nani anayeanza kucheza mpira?
Mateo
Hakika. Sio Nyoso.
wala hakuna hata ubishi, kwa sababu angalia mpira ulipoguswa umeelekea wapi?
Sio Nyoso.
Ulikuwa unaelekea langoni kwa Kagera.
Hii hapa. Hii hapa. Hapa. Nani yuko kwenye nafasi ya kucheza mpira? Mwalimu Mteza?
Njano, mwenye jezi ya njano alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kucheza mpira kuliko yule wa kijani.
Okay. Kuna kuwa kwenye nafasi nzuri, lakini pia nani aliyeucheza?
Na nani aliuwahi?
Nani aliyeucheza mpira? Kwa hakika Mateo Anton alifanikiwa kuucheza mpira. Lakini baada ya kuucheza mpira alishindwa kuendelea kumiliki mpira. Kwa nini alishindwa kuendelea kumiliki mpira? Sitaki niseme, nataka wote tuone. Kuna nini hapa mwalimu?
Kuna mchezaji wa kijani ali trip mguu wa mchezaji wa njano, na ndio maana yule wa njano akashindwa kuendelea kucheza huo mpira.
Kwa maana hiyo kilichostahili hapa
Kilichostahili ni adhabu, ni kosa,
kosa ni kosa gani kwanza mwalimu? Hebu sema.
ni tripping. Tripping.
Hii inaitwa tripping. Kwa Kiswahili kutegea.
Kutegea. Kutegea.
Kutegea, Musa ametoka kusema hapa maneno ya Kiswahili ni magumu, na wewe pia ulisema kwenye kutegea kuna ile kwamba siwajibiki, siendi kukaba, pia ni kutegea.
Ni kumteka, kamtegea.
Lakini kutegea huku vipi?
Alitegea ni kwamba alizuia mguu, mzuia ili asiweze kuendelea kucheza ule mpira.
Mwalimu, hapa kwenye kipenga cha mwisho bwana, huwa tunasema jambo moja, hakuna kupepesa macho hapa.
Ndio. Ndio.
Sasa naomba tuiweke hivi kwamba alimkwatua, au sivyo?
Okay. Sawa.
Alimkwatua, yani hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba Juma Said Nyoso hakucheza mpira, badala yake aliucheza mguu wa Mateo Anton, au sio?
Ndio.
Na kwa maana hiyo Mateo Anton anapoteza nani? Possession ya mpira.
Sawa.
Kama amepoteza, nini kilistahili kufanyika hapo?
Ni kosa.
Kwa inaadhibiwa?
Adhabu yake ni kubwa, na kwa sababu ilikuwa ndani ya penalty area.
Musa, leo mimi naringa hapa kwenye sheria namba 12 FIFA Laws of the Game 2018-19, sheria namba 12 inasema wazi, trips or attempts to trip, anamtegea au anakusudia kumtegea. Hapa alichokifanya Juma Nyoso obvious,
Amekusudia.
amekusudia kumtegea na akamtegea. So clearly, yeah, it's a penalty.
Ni penalty na kadi ya njano.
Of course. Kwa sababu hebu no. Tusirush kusema ni kadi ya njano because mpira ulikuwa kwenye playing distance. Inaonekana kabisa kwamba mpira ulikuwa pale kwenye eneo la nani, eneo la wote wale walikuwa wana uwezo wa kucheza, lakini alianza kucheza ni Mateo Anton, au sivyo?
Mateo Anton.
So I think ingestahili kuwa penalty without anything, au sivyo?
Anything.
Amna, yani
Kwa sababu pale nyuma kulikuwa na wachezaji wa Kagera wengi
Yani yeah, ingekuwa ni penalty.
ndio eneo
kidogo katika lile eneo. Na okay, hapakuwa na ile nafasi ya wazi ya kufanya nini, kufunga goli 50-50.
50-50. Okay.
Kwa hiyo okay, adhabu kubwa ni penalty, basi naendelea na mchezo.
Sawa.
Issue ya Kabwili inakuwa tofauti. Nyuma ya Kabwili hapakuwepo na mtu.
Yeye ndo wa mwisho. Haya, tuende kwenye mchezo huo wa Kagera dhidi ya Yanga.
Oh yeah.
Tuende kwenye mechi ambayo ilipigwa katika uwanja wa Taifa, Simba dhidi ya Lipuli. Mechi ambayo ilimalizika kwa suluhu bila bila. Kwenye mchezo huu kwa kuna matukio mengi sana, na moja kati ya tukio linilikumbusha kwenye uwanja wa Taifa ilikuwa ni mechi ya Njombe Mji dhidi ya Yanga msimu uliopita. Kuna golikipa ambaye alidaka nje ya box na akaonyeshwa kadi nyekundu, lakini huyu wa Lipuli ilikuwaje kuwaje? Tukio hili lilikuwaje? Aliudaka nje ya box ama aliuzuia kwa miguu? Tuende tukaangalie tukio lenyewe, na kama aliudaka, mwalimu hapa Hemed Mteza na Osman Kazi wataniambia kama alistahili ni kuonyeshwa kadi nyekundu kwenye mchezo huu. Kazi hii ni moja kati ya tukio ambalo nilikuwa nalisubiri kwa hamu sana siku hii ya leo, uweze kunipa elimu. Ilikuwaje? Aliepuka vipi kuonyeshwa kadi nyekundu golikipa?
Mimi napenda kutumia neno history. Simba wamekuwa wahanga wa matukio haya. Simba Mbeya City.
Kwamba golikipa anadaka nje ya box.
Simba Mbeya City. Owen Chaima. Meddie Kagere, sorry, nani yule Mrundi striker wa Simba?
Lodi Mavugo alikuwa.
Mavugo. Alitaka kumpiga kanzu akafunga goli, Chema akacheza kwa mkono.
Hakuonyeshwa kadi.
Mpira uliendelea. Alafu referee alikuwa nani? Alikuwa huyu alichezesha mechi ya Kagera na Yanga.
Adongo.
Yeah, Adongo. Sasa hapa tunayo mwanadada wetu Florentina Zablon.
Florentina Zabron.
Leo mimi sitasema hapo, mwalimu wangu atanisaidia. First of all, is there any offside hapa, mwalimu?
Wakati hiyo pasi inapigwa.
Yeah. Obviously. Sio ni offside kwa sababu kwa mbele hapa swala la offside hapa halipo. Au sivyo?
Hebu rudie tena.
Inakuja mwalimu, usio na wasiwasi. Tuna shot nyingi, yani hapa wewe nafasi tu. Yellow card.
Kwa hiyo faulu aliiona kwamba golikipa amedaka.
Kaiona? Kaiadhibu? Yes. Kaona, alafu uzuri mmoja position yake. Sawa? Position ya mwamuzi ina msupport kuiona hii tukio.
Florentina.
Kwa sababu yuko upande wa ule ule ambayo goalkeeper kaucheza kwa mkono. Sawa? Eyesight yake incident hii hapa anaiona vizuri. Au sivyo? So no doubt kwamba tukio ameliona.
Na ndo maana ameweka mpira wa adhabu pale upigwe.
But baada ya kuona kumwonyesha yellow card, was it right? Mwalimu, uwanja ni wako.
Hapa kuna makosa mawili. Moja, jumping at an opponent. Goalkeeper yule amerukia jumping, ipo.
Jumping ambayo yeah, ipo hapa kwenye nani? Yes. Jumps at imeandikwa, yeah.
B, nyingine holding au handling the ball.
Aha. Outside. Outside.
Handling the ball outside the penalty area, kwa sababu yeye ni goalkeeper.
Ndio.
Eneo lile
Ndio.
anatakiwa acheze kama mchezaji wa kawaida wa ndani.
Akishatoka nje ya penalty box.
Akishatoka nje ya penalty
Musa, take this. Ukishatoka nje ya penalty box unabadilika, yale mamlaka ya kucheza mpira ndani ya box yanaondoka, huna tena yale mamlaka.
Sio golikipa tena. Nikumbuka
Ukishatoka nje ya penalty box yako.
ndo ananikumbusha Thiago Motta anasema anataka kubadilisha mfumo wa mpira wa miguu. Awe na aje na formation ya 2 7 ngapi inakuwa 2 7 ngapi sijui 4. Kwa hiyo anakwambia hata golikipa 2 7 9 2 na 2, si ndio?
2 7 4 itakuwa wachezaji 13.
2 7 2. Yes. Kwa hiyo anakwambia golikipa anakuwa ni sehemu ya midfield.
No.
Ndio hiyo ndio ninachokiona hapo. Huyo kashakuwa sehemu ya midfield.
Serious.
Kashatoka sasa, anatoka huko tena afa anajisahau kama ni golikipa. Lakini swali langu ni moja kazi.
Asante wa. Yeah.
Huo golikipa alivyo slide hapo, mikono ilitakiwa iweke hivi.
No, hawezi kuweka hivyo. Movement of the hand towards the ball. Movement kwa sababu sawa, hajadaka kwa makusudi.
Hakudaka kwa makusudi lakini
Na mimi naomba kuuliza position ya mikono inakuwaje kwa mtu wa kawaida? Unaweza kutembea hivi?
hauwezi. Kwa hiyo ndo nataka niulize na mimi ange slide vipi
Angalia hapa, angalia yani alichokifanya huyu goalkeeper. Sawa, wakati ule mpira ulivyopigwa ame dash kuelekea,
upande ule mpira ambao unaenda.
yes. Unaona sasa ile kudash tayari ameshapeleka mkono. Unaona hapa, mwangalie vizuri goalkeeper Musa, unaona amelalia upande wa huku, angebaki stationary mikono ingebaki nyuma, lakini yeye amelalia, au sivyo mwalimu? Amelalia kushoto kwake.
Okay.
So hiyo nadhani ndio inayosababisha iwe nani, iwe alistahili kuonyesha red card.
Na ingekuwa rahisi sana kwamba tukio hilo lingeweza kuachwa kwamba kama sijaona hivi. Umeelewa kwamba mpira ungeendelea.
Position yake hii hapa. Ah, Musa, please, let's have a break.
Haya bwana. Hilo ni tukio moja kwenye mechi ya Simba dhidi ya Lipuli, lakini tukio jingine lilikuwa ni linamhusu nahodha wa Simba John Raphael Bocco. Alifanyaje John Raphael Bocco? Tuwe tukaangalie katika mchezo huo dhidi ya Lipuli. Kazi kwenye tukio hili John Raphael Bocco ilikuwaje?
Musa, hebu unajua hii kitabu mimi nimeshika fashion tu. Naomba nikupe wewe hii kitabu usome makosa ya nani hii ya direct free kick. Tafadhali. Sawa? Nisomee haya makosa ya direct free kick hapa.
La kwanza ambalo ni charges.
Aha.
La pili ni jumps at kicks or attempts to kick.
Aha.
La tatu ni pushes, strikes or attempts to strike, kwenye mabano including headbutt, tackles or challenges, trips or attempts to trips.
Aha. Aha. Aha.
Yes, naona ndo hayo makosa.
Haya, endelea mbele.
Tuendelee, endelea mbele,
Endelea mbele. Kuna zingine tatu ziko huko mbele.
Inapoanzia kwenye if an offense involves contacts, it is penalized by direct free kick or penalty kick.
Aha.
Careless is when a player shows a lack of attention or consideration when marking challenge or acts without precaution. No disciplinary sanction is needed.
Okay. Sawa.
endelea,
Reckless is when a player acts with disregard to the danger to or on consequence for an opponent and must be cautioned. Na ya mwisho, using excessive force is when a player exceeds the necessary use of force and or endangers the safety of an opponent and must be sent off.
Aha.
geuza, geuza.
Endelea. Ukurasa unaofuata hapo.
Kwenye direct free kick is awarded if a player commits any of the following offenses: handle the ball deliberately except for the goalkeeper within their penalty area.
Aha. Handles the ball deliberately. Hii tungeweza kuitumia katika ile tukio la goalkeeper outside his penalty area.
Except for the goalkeeper.
Sawa. Ah, usifunge. Endelea. Inayofuata baada hiyo, handles the ball.
Hapa kuna holds an opponent.
Stop. What?
Holds an opponent.
Mwalimu, kazi kwako.
Goalkeeper tayari alimhold opponent ili asifuate mpira.
Goalkeeper ama beki kwenye tukio hili? Alikuwa ni beki.
Hii back, hii back holding.
Amefanyaje?
Ameonekana kumzuia.
Amemvuta shati, hakuvuta shati pale, alafu akajifanya kama yeye hakufanya nini, hahusiki.
Hapo. Sawa?
Ni mkono ama ni shati? Kwa picha hiyo hapo kazi, hebu tukuzie.
Hapa
Huu ni mkono wa beki wa Lipuli ndio upo kwa John Raphael Bocco.
Mkono ule
unafanyaje?
Unamzuia
Nani yuko kwenye nafasi ya kwenda kucheza mpira?
John Raphael Bocco.
Ha?
John Bocco.
Ambaye yuko kwenye nafasi ya kucheza mpira ni Bocco.
Na yeye ndo alikuwa anashambulia
Kwa hiyo ipo impact ya huu mkono kusababisha Bocco asifike kwenye,
mpira.
ambayo ni kosa ambayo hapo kwenye sheria za mpira wameizungumzia holds an opponent, yani ana mzuia mshambuliaji, sio?
mzuia.
Kama anamzuia mshambuliaji ndani ya penalty box inakuwaje?
Penalty.
Ni penalty kick.
Na itakuja kwenye masuala yale yale ambayo tuliangalia kwamba ni penalty kick, lakini alikuwa ni beki wa mwisho, ilikuwa ni nafasi ya wazi kwa sababu hapo inavyoonekana hakuna beki mwingine kwenye hilo tukio alipopitwa huyo.
Naomba tulitizame tukio mpaka mwisho, okay? Hapo.
Alikuwa ni beki wa mwisho. Si unaona? Alikuwa anakwenda kukutana na golikipa moja kwa moja.
So penalty with a red card.
Yeah.
Au sivyo?
Haya, twende kwenye tukio la mwisho kazi kwa siku hii ya leo, na nikujuze tu, hili ni tukio ambalo najua ulikuwa unalisubiria kwa hamu kabisa.
Deserved.
Meddie Kagere. Meddie Kagere huenda angewanyanyua wekundu wa Msimbazi uwanja wa Taifa na kuwapa furaha, kwa sababu goli la dakika za mwisho huwa lina raha yake bwana. Kama ilikuwa ni bila bila, alafu unapata bao dakika ya mwisho, furaha yake inakuwa sio na sawa sawa upata goli dakika ya kwanza. Kwa hiyo hapa tunakwenda kuangalia goli la Meddie Kagere ambalo likataliwa kwenye uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Ni kweli alikuwa offside? Umeona kwenye mitandao kwa Instagram watu wameruka kweli kweli wakisema kwamba Simba amenyimwa goli. Sisi kazi yetu ni kuweza kuclear mambo hapa kazi.
Kabla hujakimbilia kwa Meddie Kagere na goli la dakika ya mwisho, Musa, nipongeze basi Marouane Fellaini. Juzi kaivusha Man U. Goli la dakika 90 umezungumzia.
Ilikuwa offside?
Charles Simon. Mwalimu.
Offside inahukumiwa wapi mwalimu? Yaani tunaposema hii ni offside.
Mpe kitabu kazi asome kidogo.
Du! Nichukue tena kitabu?
Chukua kitabu kidogo.
Mama yangu.
Mimi nataka kujua offside inahukumiwa wapi?
Nisome tena kitabu jamani. Offside sheria namba 11 bwana. Sio? Kama offside ni sheria namba 11, mimi nimekuwa nikiimba mchezaji aliyeotea ni yule aliyoko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili au na mpira.
Kuliko mpira.
Au na mpira wakati mpira unapopigwa kuelekea kwa mshambuliaji mwenzake, au sivyo?
Mpira. Ndio.
Sasa mwalimu, hapa uwanja ni wa kwako, naomba itizame tukio kwanza vizuri, sawa?
Ndio.
Huyu mchezaji huyu hapa, nitampa namba
Ni alikuwa ni Rashid Juma ambaye alipiga mpira.
Rashid Juma. Hapa
Meddie Kagere.
tunaye John Bocco, sawa?
John Bocco.
Offside tunaihukumu wakati gani mwalimu?
Mpira ukipigwa
Unapotoka kwenye
Na nani?
na ndugu yake.
Na ndugu yake, ndio tunaanza kuhukumu hapo, sawa?
Na ndugu yake. Pale tunaweza kuhukumu.
Sasa huu mpira hapo unapigwa na nani? Na Rashid Juma ambaye ni mshambuliaji wa timu ya Simba.
Ndio.
Baada ya mpira kupigwa, yupo
hape blue.
ni, yes, tu hapo blue. Kuna defender hapo blue namba 1.
Ndio anakaa yuko karibu sana na mstari wa ule uchora hapo, si ndio?
Sawa.
Kuliko beki yoyote wa Lipuli ama yeye ndo anaonekana yupo karibu na mstari ule uchora.
Yes. Yani yupo kwenye,
Hajaugusa mstari, lakini yupo karibu na mstari.
Halafu yupo Meddie Kagere, lakini mbele ya Meddie Kagere kuna,
Ipo John Raphael Bocco. Au kwa hapo ya, okay, kuna beki wa mwingine wa Lipuli.
sawa. Hapa mwalimu, offside yuko wapi?
Hamna. Kwa sababu huu ndio mpaka wetu mweupe. Na wote wachezaji wako onside.
Na mpira ushapigwa?
Na mpira wakati
Mpira bado haujapigwa hapa.
Mpira bado haujapigwa.
haujapigwa, wote hawajapigwa.
Yaani hapo mpira ndo unapigwa hapa.
Ndo unataka kupigwa. Haujatoka kwenye mguu wa mpigaji.
Hapa ndo mpira. Hapana, ngoja tuutoe. Sawa, ngoja tuutoe. Mstari utakapoondoka tu huo mpira utauona unachezwa.
Na hapo ndo tunapoweza kuhukumu offside. Kwa sababu kwa mujibu wa mwalimu mpaka hapo inaonekana hakuna offside, si ndio?
Sawa? Hapo sasa.
Play tuone.
Hapo sasa.
Offside iko wapi kazi?
Offside hakuna kwa sababu hawa wameondoka baada,
Nataka tujue hapo mpira ulipopigwa kwa sababu
Hapa ndipo mpira ulipopigwa.
ndio hapa hakuna offside, na wao wameondoka baada ya mpira kufanya nini?
Sawa? Hapa kuna offside? Ha?
Kupigwa
Kupigwa. Kwa hiyo automatically hawawezi kuwa offside.
Mimi hapa, mimi na deal na huyo hapa, huyo. Huyu. Sawa? Huyo hapa ambaye ndio defender aliyeenda kumkaba.
alikuwa ni Ali Sonso.
Hapana, no, huyu anaitwa, aliwahi kupitia Simba tena huyu
Miraji.
Miraji Ada. Nasikia? Wakati huo mpira unapigwa, yeye tusiongee kwa nani hii, tuongee kwa picha inavyoonyesha. I don't know. Hapa mimi sioni. Kwangu mimi Musa, kiukweli kabisa.
Haikuwa offside.
There's no offside.
Haikuwa offside. Maana ni kwamba offside ya siku hizi ni kwamba mpira ukiupiga tap, regardless ya distance uliyotembea wewe, ndugu yako ukianza kuondoka wakati uko onside, still bado utakuwa onside mpaka utakapofunga goli kule.
There's no offside. Meddie Kagere yuko onside kabisa.
Okay.
Sasa kwa sababu hawa wote walikuwa onside na hawa wameufuata mpira baada ya kupigwa wakitokea kwenye onside position.
Onside position. Sawa. Mimi nadhani hilo tumelimaliza hapo Osman Kazi na limekaa vizuri. Nikushukuru sana Mwalimu Hemed Mteza, nikushukuru pia Osman Kazi kwa ufafanuzi mzuri ambao umetupa kuanzia clip ya kwanza mpaka ya mwisho. Asante sana pia mtazamaji ambao umefuatilia kipyenga cha mwisho mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Musa Kawambwa, nilikuwa hapa na jopo la wataalamu. Tukutane tena wiki ijayo panapo majaliwa, ambapo najua kutakuwa kuna matukio mengi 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 mengi. Endelea kuangalia Azam Sports 2, burudani kwa wote.